Naam, ni Alhamisi nyingine tena tunakutana hapa na hii ni Kijiweni Leo ya UoI TV. Tupo na wageni wetu hapa ambao tutaenda kujadili mada tuliyoko nayo hapa mezani. Na katika mkono wangu wa kushoto hapa nipo na waziri wa maadili, ushauri nasihi na dini wa Chuo Kikuu cha Iringa, lakini alikadhalika mkono wangu wa kulia hapa naye ni tupo naye naibu waziri wa maadili, ushauri nasihi na dini katika Chuo Kikuu cha Iringa hapa. Pia upande huu nipo na wanafunzi wanaosoma taaluma mbalimbali katika chuo hiki cha Iringa. Halikadhalika mkono wangu wa kushoto tena wapo wanafunzi wengine. Jina langu ni Deus Mwea. Karibu sana katika kipindi chetu cha Kijiweni Leo ili tuweze kupata mengi tuliyokuleteni siku ya leo. Siku hii ya leo tupo na mada ambayo nitaenda kukusomeni hapa na tutaweza kushiriki kwa pamoja. Je, ni ukweli upi uliopo au uliojificha juu ya kuporomoka kwa maadili vyuoni? Na wageni wangu walioko hapo basi na wao nitawapa nafasi ya kujitambulisha ili mtazamaji wangu uweze kuwafahamu kabla hatujaweza kusonga mbele zaidi. Karibu sana waziri.
Asante. Mimi naitwa Samson Laizer, ni waziri wa maadili, ushauri nasihi na dini hapa Chuo Kikuu cha Iringa.
Ndio. Pia tutambue uwepo wako.
Kwa jina naitwa Dickson Luhaga, ni naibu waziri wa maadili, ushauri nasihi na dini, serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa.
Ndio. Asante sana. Ni ukweli upi uliopo au uliojificha juu ya kuporomoka kwa maadili? Lakini kabla hatujasonga mbele kidogo, tuweze kupata nini maana ya maadili kwanza ili mtazamaji aweze kufahamu.
Asante. Maadili kwa mazingira ya hapa chuoni kwetu, maadili ni utaratibu mzima wa namna ambavyo chuo kimejiwekea kuishi hapa chuoni. Kwanza sisi tunaangalia maadili kwa namna ya mazungumzo ya mtu, tabia kama tabia. Kikubwa zaidi tunachoangalia appearance, muonekano wa nje kwanza, kwa sababu tunaamini kwamba hapa chuoni sisi tunaamini kwamba huwezi ukatuhubiria mambo yako ya ndani wakati tunayaona mambo yako ya nje. Ya nje kwanza ndio yanayotutafsiria hasa kwamba wewe ndani ukoje. Kwa kikubwa tunachoangalia hapa chuoni sisi, kabla hatujakusemesha vile unavyoonekana, appearance, umevaaje, unaonekanaje, muonekano wako wa nje, kwa upande wa kina kaka namna unavyoonekana tunakutafsiri haraka haraka kwamba una maadili mema au maadili mabaya.
Mabaya. Asante sana. Lakini umesema kwamba katika suala la maadili, kwa maana ulioitoa kwamba ni utaratibu ambao chuo unakuta kimeweka. Kwa Chuo Kikuu cha Iringa ni utaratibu gani ambao umeuweka?
Kwanza kwa hapa chuoni, hapo kwanza kabla ya tamko la juzi ambalo limetoka, tulikuwa tuna utaratibu kwamba wakaka wanatakiwa waonekane wamevaa vizuri, labda suruale nzuri, shati wamevaa vizuri.
Ndio. Ndio.
Tulikuwa hatutarajii kuona mtu amevaa t-shirt ya kawaida. Kuna t-shirt zinazofahamika kwamba ni t-shirt inayomuonekana, inayempa mtu kusomeka kwamba huyu mtu ni decent. Lakini pia
Naam, shukrani sana. Tuhamie kwako kwa ufupi ndani ya dakika moja, na wewe uweze kututolea ufafanuzi nini maana ya maadili kwa jinsi unavyofahamu.
Nadhani mheshimiwa wangu amezungumza kwa upana kidogo, lakini kwa kujazia, maadili inaweza ikahusisha, inaweza ikawa ni pamoja na mwenendo na tabia ya kila mmoja katika taasisi yetu ya Chuo Kikuu cha Iringa. Kwa hiyo vile mtu anavyokuwa, anavyoonekana kitabia, anavyoenenda na maisha yake vile, basi hiyo inaweza ikatupa tafsiri kubwa ya maadili. Na ukisema katika chuo chetu cha Iringa, kama ilivyosema mheshimiwa wangu, kuna taratibu ambazo zimewekwa, na taratibu hizi tutarejea kwenye ile kamati kulingana na kamati ya nidhamu na maadili ambayo yamewekwa na chuo. Kwa hiyo ukifuatilia zile sheria na utaratibu ambao zimewekwa na chuo, basi hizo ndio zinatupa mwongozo mzuri wa vile mtu ambavyo anatakiwa aenende na tabia yake kama mwanafunzi, kama mtumishi wa Chuo Kikuu cha Iringa.
Asante sana ndugu Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini niweze kutoa nafasi moja kwanza kwa wanafunzi ambao ni wataalamu na waamini mimi nilioko nao katika meza hii ya Kijiweni Leo, nao waweze kutoa nini au wanaelewa nini kuhusiana na maadili. Nafasi moja kwako kaka.
Ninachokifahamu kuhusu maadili ni kwamba maadili kwanza ni utaratibu ambao unawekwa au ule utaratibu ukishawekwa unakuwa kama ni desturi ya watu wanavyoishi katika sehemu fulani. Kama alivyoelezea wa kwanza kwamba katika chuo chetu kikuu cha Iringa kuna utaratibu ambao umewekwa kwamba desturi yetu wanafunzi wanatakiwa wavae kwa namna fulani. Ndio hiyo inatuonyesha kwamba ndio maadili yetu kwa upande wetu sisi.
Asante sana. Lakini sasa, ndugu mtazamaji, umeweza kusikiliza nini maana ya maadili tu kutoka kwa Mheshimiwa Waziri, pia naibu waziri na moja kati ya wanafunzi ambao nilioko nao hapa. Sasa tuweze kurejea katika lengo kuu ambalo limetuweka hapa kijiweni. Je, ni ukweli upi uliofichika juu ya kuporomoka kwa maadili vyuoni? Kwako naibu.
Kwanza ningependa kujua kwa sababu mbali ya kuwa naibu waziri, mimi pia ni mwanasaikolojia, na swali lako linalenga kwamba ni ukweli upi juu ya kumomonyoka kwa maadili.
Ndio, inapendeza sana.
Sasa sijafahamu kama una hakika 100% kwamba chuo chetu cha Iringa kimemomonyoka kimaadili. Hilo ni swala jingine, lakini tukirejea kwenye kiini cha swali, kumomonyoka kwa maadili kuna maana gani? Ina maana huku kunaelezea vile watu wa eneo husika wanaenda kinyume na utaratibu ambao umewekwa. Kwa hiyo katika taasisi yetu ya Chuo Kikuu cha Iringa tunaangalia ni sababu zipi ambazo zinaweza zikachangia ni kwa namna gani watu wanaenda kinyume na taratibu ambazo zimewekwa. Na labda kwa kuanza, sababu inaweza kuwa moja. Sababu kuu ambayo naweza nikaifikiria kwa haraka haraka ni mtu mmoja kwa nafasi yake kutojitambua vyema zaidi. Kwa nini yuko hapa, alichokifuata ni kitu gani, lakini kujitambua yeye kama ni kwa upande wa wanaume, labda ni mwanaume na upande wa mwanamke. Kwa hiyo kujitambua ni jambo ambalo lina upana wake, lakini naamini kama kila mmoja kwa nafasi yake akijitambua nini kimemleta hapa na kwa nini yuko mahali hapa, inaweza ikawa ni sababu mojawapo kwa nini anakiuka, anaenda kinyume na taratibu ambazo zimewekwa.
Naam, asante sana ndugu naibu kwa sababu ambazo umeweza kuzitoa, lakini tupate sababu zingine kutoka kwa waziri. Yeye ana sababu zipi au ni sababu zipi ambazo zinapelekea mmomonyoko wa maadili unazozifahamu?
Kwanza kuna kitu nataka watazamaji wakielewe.
Ndio.
Kuna kitu kinaitwa uhuru. Uhuru ni kitu kigumu sana au ni kitu kibaya sana katika jamii yoyote. Kwa mfano, mtu unapopewa uhuru, unaweza ukashangilia, ukasema hapa nimepewa uhuru, kwa hiyo nafanya vile ninavyotaka. Lakini ukienda nyuma ukamsoma yule ambaye amekupa uhuru, anaweza akawa amekuwekea mtego mkubwa sana bila wewe kujifahamu. Uhuru mara nyingi unakuwa na responsibility na uwajibikaji. Kwa mfano, najibu swali lako. Kwa mfano, mtu anapokupa uhuru akasema kuanzia leo ninataka tuanze kuvaa bukta labda chuoni.
Ndio.
Nasemea tu mfano, tuanze kuvaa bukta chuoni.
Ndio.
Ukweli unaweza ukawa ni kwamba yule mtu ameona labda watu tuvae bukta tupendeze. Mfano, nasema tu mfano. Lakini tunapokuwa chuoni kwenye mazingira kama haya, mtu anaposema tuanze kuvaa bukta, kwanza elewa kwamba umekuja hapa chuoni kusoma, na ukitoka kusoma hapa maanake unategemea kwenda kuajiriwa. Mtangazaji, mimi na wewe tunavokaa hapa hivi, tunavyozungumza hivi, unanielewa, unanisoma, unanielewa, mimi ni rafiki yako, tunasoma vizuri. Lakini kwa mfano ukapelekwa nje leo ukaambiwa, hebu nitafutie mtu ambaye tunaweza tukamwajiri hapa kwenye kampuni yetu, na wewe uko ndani ya kampuni na mimi ni rafiki yako unanipenda, wakasema labda tumtafute rafiki yako sasa ambaye ni mimi, labda tumchukue yule tunaona yuko vizuri.
Ndio.
Wewe mwenyewe utaanza kusema yule mimi naishi naye namfahamu, atakuja kuharibia kampuni. Kwa nini? Kwa sababu nilipewa uhuru nikashindwa kutumia uhuru vizuri. Maana ya uhuru mara nyingi ni ili nipate nafasi ya kukuchunguza nione kama unafaa. Najibu swali lako sasa mtangazaji, kwamba ni maadili kwamba swali lako linasema ni uliofichika.
Ndio. Ni ukweli upi uliofichika juu ya kuporomoka kwa maadili vyuoni?
Mimi naweza nikasema ni namna mbovu ya kutumia uhuru tuliopewa.
Naam, lakini katika taasisi yoyote ile, ikiwa pamoja na vyuo, huwa kuna taratibu, kanuni na sheria zilizotungwa. Sawa? Kwa chuo hiki cha Iringa, Naamini sheria zipo zinazowaongoza wanafunzi katika kuishi. Sawa? Sasa sheria ambazo zinawaongoza ili waweze kuishi kwa maadili mema ni zipi, na uhuru na mipaka ya uhuru walionao ni ipi?
Kwanza ndugu mtangazaji, asante kwa swali lako. Kwanza kabisa tunajua kwa hapa chuoni kwetu tuna taratibu kama chuo kingine chochote, kwamba unapokuja hapa chuoni, kwanza swala la mavazi tunalielewa wote, lina utaratibu wake.
Ndio.
Kwa ukiingia hapa getini, geti dogo pale, kama wewe ni unachunguza vizuri utagundua kuna bango limewekwa pale.
Ndio.
Ile pale tunaga ni sheria ambazo haujaambiwa uandike ujicommit, lakini ukishasoma tayari ni sheria inayokubana. Ile pale ni mwongozo mmojawapo wa maadili kwa hapa chuoni, kwamba ni aina gani ya mavazi ambayo tunatakiwa kuyavaa kama wanafunzi hapa chuoni.
Lakini ukirejea huku nyuma kuna tamko ambalo limeweza kutolewa kwa Chuo Kikuu cha Iringa kwamba wanafunzi wa kike kwa sasa hivi kwa chuo hiki waweze kuvaa suruali. Suala hili unalizungumziaje na ukihusisha na mmomonyoko wa maadili
Mwandishi wa habari, nakushukuru kwa swali lako zuri. Wewe mwenyewe kwa namna ambavyo unaelezea, maanake kuna vitu umeshaviona ambavyo mwenyewe unaona kabisa hapa kuna uvunjifu wa maadili. Na umesema kuna tamko limetoka juzi kwamba ndugu dada zetu sasa wanaruhusiwa.
kuvaa suruali?
Nilishakupa mfano wakati naanza hapa kuzungumza, nikasema ukiona mahali popote umepewa uhuru, maana yake nyuma ya huo uhuru kuna uwajibikaji.
Naam, asante ndugu waziri. Sasa turejee kwa wanafunzi wenyewe wanasemaje. Swali langu ambalo nitawapatieni, huu uhuru mliopewa unawaathiri vipi au kuna athari yoyote juu ya uhuru ambao mlionao? Tuanze na dadangu.
Asante. Kwa majina naitwa Lulu Maxon Mpalanzi, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa, stashahada ya uandishi wa habari. Nikizungumzia uhuru, yaani tamko lilotolewa kwamba watoto wa kike wavae suruali limetolewa na watu wamelipokea, lakini kuna baadhi wanatumia kama faida. Hawavai hizo suruali za heshima, yani kwamba official, ila wanavaa suruali ambazo ni za kubana, ambazo hazina maadili. Ni kwa sababu tu waliruhusiwa kuvaa nini? Suruali. Kwa hiyo inaathiri kwa namna moja ama nyingine. Yeah.
Ni watu gani wanaoathirika zaidi katika suala zima la mavazi haya kwa wanawake ambao katika uvaaji wa suruali?
Ni watu mbalimbali ambao wanaathirika. Kwa sababu mtu kwa mfano mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa amevaa hizo suruali, tunapita mitaani na sehemu mbalimbali. Inaleta picha mbaya. Yaani kinachoathirika sana sana ni image ya chuo, kwamba anapata picha mbaya. Watu wameruhusiwa kuvaa suruali lakini wanavaa nguo ambazo hazistahili, sio za maadili. Kwa hiyo wanaoathirika ni moja ni Chuo Kikuu cha Iringa, kwamba tunakuwa kama hivyo, yani hatuna nini.
Asante sana. Lakini turejee kwako kaka pale kwamba hili swala la wanawake kuvaa suruali, kwa upande wako wewe unaathirika vipi?
Kwa majina naitwa Speratus Trojanus, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa, diploma ya journalism. Mimi kwa upande wangu sioni kama naathirika. Kwa sababu gani? Lile ni vazi kama mavazi mengine, ila kwa wengine wanaweza kuathirika kwa sababu kutokana na mtu labda suruali yake aliyovaa imebana, labda inaonyesha viungo vyake. Kwa hiyo unakuta kuna wavulana wengine akishaona anakuwa labda anakuwa na tuseme matamanio, anatamani. Ila mimi kwa upande wangu hapana, kwa sababu mimi lile nalichukulia kama vazi.
Naam, asante sana. Lakini turejee upande huu sasa na nako tuweze kupata nini walichonacho juu ya pengine athari wanazozipata juu ya mavazi kwa wanawake ambayo yametolewa tamko. Kwako hapo kaka.
Kwa majina naitwa Telesphore Mbena, shahada ya journalism mwaka wa kwanza. Kwa athari zinazojitokeza kutokana na kuruhusiwa kwa uvaaji wa suruali kwa watoto wa kike, inategemea na mwanaume mwenyewe anayemface huyo mtoto wa kike, je, kavaaje au jinsi muonekano yule mtoto wa kike unamuattract vipi. Umeona? Kwa kitu kama hicho hapo kinaweza kampelekea mtu mindset yake ikafanya kitu akawa in negative way kutokana na kile kitu alichokiona. Lakini ukiachana na mindset ukachukulia ni vitu vya kawaida, hakuna kitu ambacho unaweza ukawa affected na kutokana Mavazi ambayo yameruhusiwa kwa yule mwanamke.
Naam, asante sana. Lakini turudi katika mamlaka sasa, upande wa juu huku. Swala hili mmeweza kusikiliza jinsi walivyoweza kutoa hoja zao. Mi na imani kwamba athari inakuwepo kama walivyoweza kueleza. Nyie kama mamlaka mmechukua hatua gani ili kuweza kuleta ulinganifu ili kuweze kuwepo na maadili yaliyo mema? Kama mamlaka mmechukua hatua zipi?
Kwanza naomba nizungumze jambo hasa kwenye upande wa suruali. Kama ulibahatika kuhudhuria ibada ya Jumatatu iliyopita, Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Wanafunzi alizungumza jambo, sawa, na kuruhusiwa kwa suruali kwa wenzetu wa dada, lengo kubwa ama changamoto kubwa iliyokuwepo ilikuwa ni swala la baridi, sawa. Waliruhusiwa kuvaa suruali ili kuendelea kujikinga na hali ya hewa ya Iringa. Sasa nitarejea kwenye mazungumzo ya mheshimiwa wangu kwamba kulingana na hii kauli, wewe binafsi unatumiaje uhuru ambao umeweza kupewa? Sawa, nitarejea kwenye swali husika. Sisi kama mamlaka kwanza, tumechukua hatua ya kwanza ambayo ni hatua nyeti kabisa. Kama sisi zote tunaofahamu kwamba tamko lilitoka lakini lilikuwa halina mwongozo, na sisi kama wizara tuna jukumu la moja kwa moja kufuatilia kuweza kupata mwongozo mpya wa mavazi kwa wanafunzi wote ili kuendelea kuweka hali ya ushwari katika swala la maadili. Na hatua hiyo iko ukingoni na nadhani mheshimiwa wangu muda si mrefu tumeweza kupita kwa mshauri mkuu wa wanafunzi na tunamalizia kuweka utaratibu mzuri ili mwisho wa siku mwongozo mpya uweze kufika kwa umma. Kwa hiyo ninatumaini kabisa katika hiki ambacho kimetolewa kama baraka na makamu mkuu wa chuo kwamba wenzetu pia waweze kujikinga na baridi. Kila dada au kila mmoja, kila wenzetu kwa upande mwingine, dada ataweza kutunza hiyo neema aliyopata kwa maana ya kuvaa nguo ambazo zinamstiri vizuri.
Shukrani sana ndugu naibu waziri. Lakini sasa hebu tuangalie kwa kipindi kifupi hiki ambacho hawa dada zetu au wanawake wanaendelea kuvaa suruali katika chuo kikuu cha Iringa, kwa uchunguzi ambao umeufanya kidogo au kwa jinsi ulivyoangalia wewe kwa muda mfupi tu, unaona kweli hili swala tunakoelekea tunajenga au tunabomoa maadili?
Lazima tukumbuke kwamba licha ya kwamba kuna baadhi ya wenzetu, baadhi ya wadada ambao wanavaa visivyo, lakini kuna wadada wengine ambao wanavaa vizuri sana, sio kama unaelewa. Lakini licha ya kwa sababu ya hili kundi dogo ambalo linaenda kinyume na vile ambavyo imetegemewa, haliwezi kumaanisha kwamba wote wanakiuka taratibu ambazo zimeweka. Kwa hiyo nini kinafanyika? Kinachofanyika zaidi ni kuweka mwongozo ambao utalinda ile picha ambayo inategemewa na makamu mkuu wa chuo. Ni pamoja na hilo bango ambalo litakuwepo kuweza kuelekeza unatakiwa uvae hivi, unatakiwa usivae hivi. Na ndipo sasa kama wizara pamoja kushirikiana na watu wenzetu wa getini pale, kwa yule ambaye atakiuka taratibu ambazo zimewekwa, hana budi ya kuchukuliwa hatua na kupelekwa kwenye mahali husika.
Asante sana. Lakini sasa swali lingine, tutegemee lini kupata huu mwongozo ambao kila mmoja atakuwa nao kila atakapokuwa anatembea ndani ya chuo kikuu cha Iringa au nje huko, anafahamu kabisa kwamba ninapofika tu getini kuna mwongozo fulani unaonielekeza mimi natakiwa kuvaa hivi na hivi na hivi.
Ya, kwa taratibu ambazo tumezifikia hivi sasa, nadhani mheshimiwa wangu ataweza kulijibia hili vizuri kwa sababu yeye ndo mwenye wizara na nadhani ataliweka vizuri, lakini ni hatua za mwisho na muda si punde mwongozo huo utaweza kutoka. Nadhani mheshimiwa anaweza akaliweka vizuri zaidi.
Naam, tupate majibu yaliyo sahihi kutoka kwako.
Tunatamani sana mwongozo utoke mapema, ikiwezekana wiki hii, na wiki hii sasa inaisha ni kesho. Kama wizara tutegemee wiki ijayo mapema sana mwongozo utakuwa umekamilika.
Sawa. Shukrani. Lakini katika kama tunavyofahamu kwamba swala zima la maadili ni pana sana, na tukirejea gazeti la Mwananchi lililoweza kutoka Juni 10, lililotoka Novemba 15, Kuna ripoti ambayo imetolewa kwamba kumekuwepo hususan katika vyuo vikuu vilivyopo hapa mkoani Iringa kumekuwepo na ndoa za kisirisiri. Lakini sasa tupate majibu kutoka kwa wanafunzi wenyewe, maana ndio wahusika wakuu, kwamba ni kweli hivi vitu vipo. Nafasi kwako kaka hapo.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Msamba Malimi Taimu, shahada ya sheria mwaka wa pili. Kwangu mimi sina uhakika sana, wala sijakutana na hizo changamoto au sijakutana na hali kama hiyo ya kuwepo kwa ndoa hizo. Lakini kulingana na watu jinsi wanavyosema, kwa sababu jamii ya watu tofauti tofauti na taarifa nyingi zinapatikana katika watu tunaoishi nao hapa chuoni, ni kweli jambo hili linaweza likawepo, kwa sababu tu watu tunatoka sehemu tofauti tofauti na vijana sehemu kubwa kama vijana wametawaliwa na matamanio. Kwa hiyo kwa asilimia kadhaa mimi naweza nikasema jambo hili lipo kwa sababu ya jinsi na mwenendo walivyokuwa kwa mali na makuzi ya sasa katika nchi na katika ulimwengu mzima, kwamba watu wote wameelekezea matamanio yao kwa wanawake. Kwa hiyo lazima kitu kama kitakuwepo.
Shukrani sana, lakini tupate maoni kutoka kwa dada pale kuhusiana na swala hili la uwepo wa ndoa za kisirisiri kwa muda uliokuwepo hapa chuoni na jinsi unavyoona kweli kwa mienendo hii hizi ndoa zitakuwepo.
Asante sana. Kwa majina naitwa Elaine Gerard, nasoma katika chuo hiki cha Iringa. Sina uhakika sana kutokana na hilo swali ulilouliza, kwa sababu tangu nije hapa sijawahi ona, lakini kutokana ninavyosikia inawezekana ikawa ni kweli, lakini sina uhakika kwa sababu sijaishuhudia.
Shukrani sana. Lakini turudi huku sasa kwa jinsi mnavyowafahamu watu wenu, wanafunzi wenu mnawaongoza. Je, ni kweli hiki kitu kipo? Na ukihusisha na swala zima la mmomonyoko wa maadili, hili swala linachangia vipi katika mmomonyoko wa maadili?
Kwanza ndugu mtangazaji, nilishasema tangu mwanzo kwamba ni vile mtu anavyotafsiri maadili ni nini, lakini kwa namna ambavyo hapa chuoni tumeweka, utawala umeweka utaratibu kwamba ukifanya nini umevunja maadili. Kwa namna taratibu za chuo zilivyo, ukikuta watu wawili wanaishi pamoja bila utaratibu, tunajua kwamba kavunja maadili. Kwa hiyo kama hili jambo lipo, manake kwa taratibu tulizonazo za chuo, hawa watu wanavunja utaratibu wa kimaadili wa chuo. Sasa nije kwenye swali la kwanza kwamba hili lipo au halipo. Unaposema hili swala lipo, manake una data. Kama wizara bado hatuna data za vitu kama hivi kwa hapa chuo cha Iringa. Kwa hiyo kwa leo nikisema kwamba hili jambo lipo na linajulikana kwamba lipo, manake ninazo data kwamba jambo hili lipo. Kama wizara bado hatuna data, lakini tunalifanyia kazi na tukigundua kwamba lipo, halipo rasmi, basi tuna taratibu za kwetu kama chuo, utawala na kama wizara ambazo tunaweza tukazichukua.
Lakini ni rasmi kwa wanafunzi kuoana?
Chuo kikuu ni hatua ya mwisho kabisa ya kumrelease mtu kwenda mtaani. Hapa chuoni tuna watu wanasoma masters. Kwa mfano mimi unaniona, mimi ninasoma bachelor ya theology, lakini nimeoa na mke na mtoto mmoja. Kwa hiyo ukisema kwamba ni rasmi, ni swali ambalo lina mkanganyiko mkubwa sana.
Lakini tubaki hapo hapo kwanza. Naam.
Ukisema ni rasmi, naweza nikakwambia ni rasmi na wakati mwingine sio rasmi. Nikisema rasmi, kuna watu wameenda kanisani, wamejitambulisha, wameeleweka na mchungaji wao, wameenda wanafanya taratibu za kuoa na kuoana.
Lakini
Sasa wakienda staili hiyo ni rasmi.
sawa sawa. Lakini tukumbuke kwamba katika chuo hiki kuna wanafunzi ambao wanaanza certificate ni wadogo sana. Kuna watu wa certificate na diploma pia ni wadogo. Je, inakuwaje kwa hawa watu? Lakini unakuta wanaishi mtaani huko na pengine unakuta wameishi kwa muda mrefu bila hata wazazi wao kufahamu. Je, hawa watu nao tunawaangalia vipi sisi kama mamlaka?
Kama ambavyo Mheshimiwa Naibu Waziri amesema hapa, tumekaa vikao zaidi ya viwili na masuala haya tumekuwa tukiyazungumza, na hivi sasa tuna utaratibu, kwa sababu kama unavyosema kuna watoto wadogo sana wanakuja hapa, wengine wanasoma certificate, wametoka form 4 juzi tu, na wazazi wao ni kama vile wanahitajika kuendelea kulelewa kama walivyokuwa wanalelewa shule. Kwa hiyo tuna kama dean of student pamoja na wizara yetu, kuna utaratibu wa kuwafuatilia watoto wadogo kama hawa, na kuna utaratibu wa kuwalea watoto wadogo kama hawa, na kuna utaratibu wa kuwatambua watoto wadogo kama hawa. Kama ambavyo nimesema tangu mwanzo, hiki ni chuo kikuu. Kweli kumtambua mtu haraka kwa staili hiyo ni ngumu kwa mazingira tulionayo, lakini tuna jitihada Tunazozifanya za kuwatambua na kuwasaidia kwa ushauri, kwa sababu pengine ndio kuambia kwamba hapa mtu anapokuja anakuja chuo kikuu, kuna uhuru ambao mtu anaukuta hapa ambao ni vigumu sana kuanza kumuingilia kwa maisha yake, lakini tuna utaratibu wa kutoa ushauri na kumgundua huyu anastahili au hastahili. Ni ngumu
Utaratibu upoje katika kuwasaidia hawa ili kundi hili la wanafunzi ambao wanasoma certificate pamoja na diploma?
watu. Ndio tuna utaratibu wa kupitia matron kuwatambua watu wanaohitaji msaada huo, lakini kama nilivyokuambia, hii process ni ngumu kwa sababu inahitaji uwe na uwezo mkubwa wa psychology kumsoma mtu, kwa sababu is a democratic place. Ni eneo ambalo tumeshaliona, ni eneo la chuo kikuu, ni eneo la demokrasi. Mtu anapokuja hapa anajua anaenda chuo kikuu, na kama nilivyokuambia mwanzo, mtu unapompa uhuru, kuna anayejua kutumia uhuru na ambaye hajui kutumia uhuru.
Lakini sasa turudi kwa wanafunzi wenyewe, tujiulize sasa, kwa kipindi ambacho upo hapa chuoni, wewe unaonaje swala hili la uhuru na mmomonyoko wa maadili kwa hapa chuoni? Kwa muda uliopo hapa chuoni unaonaje?
Asante. Kwa jina naitwa Rahma Mohamed Mwaka, shahada ya kwanza, Chuo Kikuu cha Iringa. Toka nifike nina muda mchache, naweza kusema kwamba kuna uhuru na hamna uhuru pia. Lakini kuna watu ambao wanatumia uhuru vibaya na wengine hawatumii uhuru vibaya. Lakini kundi la watu wachache linaweza kuwaponza kundi kubwa la watu wengine. Chuo kinasemekana nje watu wanavaa vibaya kwa sababu ya wachache wa watu, lakini sio wote. Tumeruhusiwa kuvaa suruali, sawa tunavaa, lakini wengine wanavaa vibaya. Mwingine kavaa suruali yake official, mwingine hajavaa suruali kavaa skin. Na yote ya yote tumetofautiana maumbile. Mwingine ana maumbile makubwa, mwingine ana maumbile madogo. Hiyo ipo. Sasa inaleta mtafaruko, kila mtu na anavyoona. Mwingine anaona sawa, mwingine anaona maadili yamemomonyoka.
Naam, shukrani sana, lakini turejee kwa upande wa pili hapo sasa. Kwa wewe unaonaje sasa, kwa huu uhuru ulionao wewe unakusaidia au unakupoteza?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Lucy Titus Bundu, shahada ya uandishi wa habari mwaka wa kwanza. Kuhusiana na swala la uhuru, linawezaje kupelekea mtu kwenye mmomonyoko wa maadili hasa kwa sisi wadada? Kwamba mtu unatakiwa mwenyewe ustick up akili, yani ufikirie kwamba mimi kwanza nimeshakuwa mtu mzima. Je, nimepewa uhuru huu, nawezaje kuutumia? Ndio tumeruhusiwa kuvaa suruali, lakini je, ni suruali gani ambazo yani ambazo ziko official, ambapo nikifika hata kwenye kundi la jamii fulani halitaleta nini athari kwenye hiyo jamii. Pia ndio of course suruali tuvae, lakini kuna sehemu ambazo zinatakiwa kuvaa. Lakini ukija kwenye eneo kama hili hapa chuoni, kuna watu wengi, kuna watu tofauti tofauti, watu yani kuna watu wazima, kuna watu wadogo. Sasa vitu hivi kama hivyo.
Shukrani sana, lakini sasa tupate swali la mwisho kwa mamlaka. Inaonyesha kwamba Chuo Kikuu cha Iringa kimeanzisha mradi wa malezi na makuzi kwa ajili ya kuweza kusaidia wanafunzi katika swala zima la kurejesha maadili yaliyo mema. Je, mradi huu umefanikiwa? Kwanza mradi huu upo kweli? Na kama upo, umeanza, yani umetumika kwa muda gani na umefanikiwa kwa kiwango kipi?
Chuo cha Iringa, chuo cha dini, ni chuo ambacho kinasimamiwa na kanisa la KKKT. Kwa mtazamo huo tu peke yake inatosha kusema kwamba ni chuo ambacho kina mtazamo wa kulea vijana kupata maadili mema na mazuri, kwa maana ya anayesimamia chuo mwenyewe. Kwamba imefika wapi tangu umeanzishwa, nafikiri utawala utakuwa unajua hilo swali vizuri. Kama ungepata nafasi, tungepata nafasi ya kuwauliza, ungekuwa anajua vizuri kuliko sisi wizara.
Lakini tambua kwamba na nyinyi ni sehemu ya utawala. Inawezekanaje hili swala lisiwepo katika upande wenu?
Sisi ni serikali ya wanafunzi, na serikali ya wanafunzi ni sawa, tunaweza kuwa sehemu ya utawala, lakini kuna mambo ambayo yanahusu utawala moja kwa moja na kuna mambo ambayo yanahusu serikali ya wanafunzi moja kwa moja. Na kama ni utawala wameanzisha huu mradi, inawezekana ni iko kwenye process ya kushirikisha kwenye serikali ya wanafunzi, lakini inawezekana sasa kwa sasa ambako bado hawajatushirikisha, bado wanausimamia wao kama utawala.
Shukrani sana ndugu mtazamaji wa UoI TV, hii ni Kijiweni Leo ya UoI TV ambayo huwa inakujia kila Alhamisi. Mmeweza kusikiliza mambo mengi kutoka kwao, halikadhalika wanafunzi mmeweza kuwasikia mambo mengi walioweza kuyazungumza. Ulikuwa nami mtangazaji wako Deus Mwea, lakini usisahau kushare, kusubscribe na kulike YouTube channel yetu ya UoI TV. Hii ni Kijiweni Leo, tukutane tena Alhamisi nyingine, tutakuwepo. Pia usisahau kufuatilia vipindi vinavyofuata katika YouTube channel yetu. Asante sana.